Amewataka wataalamu kurekebisha hali hiyo.
Waweze kujibadilisha ili kuimarisha tasnia nzima ya bima katika Afrika, katika Tanzania, kwa sababu tumeona kiwango chao cha bima kwenda katika kuhudumia ni kidogo. Kwa mfano, kwa Tanzania tuko chini ya 1%. Kwa hiyo mabadiliko wanayoyatafuta na uimarishaji wanaoutafuta kwenye sekta, kwenye tasnia ya bima ni muhimu sana ili kuongeza hii ufikaji wao katika uhudumiaji.
Kwa upande wake, kamishna wa bima nchini Dr. Baghayo Saqer amesema washiriki wa mkutano huo watajifunza namna bora ya kutoa huduma za bima katika sekta ya kilimo pamoja na watu wenye kipato cha chini.
Makampuni yatajifunza namna gani wao waliweza kufikia na kutoa bima za kilimo na mazao. Vile vile watajifunza utumiaji wa teknolojia katika kutoa huduma za bima nchini.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Makampuni ya Bima nchini Hamis Seleman amesema zipo kampuni zinazotoa bima ya kilimo na mifugo nchini, lakini gharama kubwa ya bima hizo imekuwa kikwazo kwa wakulima.
Kuna requirements nyingi za kuwa na bima za mifugo na kilimo, halafu hatuna data za kutosha hapa kwetu. Kwa hivyo mara nyingi bima inaonekana ni ghali. Hizo products zipo, lakini tunashindwa kuwafikia wananchi, tunawafikia lakini tunashindwa kununua kutokana na gharama.
Sechela Kongola, TBC1, Arusha.
Shirika la Plan International limetoa vifaa mbalimbali ikiwemo cherehani kwa wasichana wapatao 84 waliohitimu mafunzo ya ufundi stadi katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii Kisawasawa wilayani Kilombero mkoani Morogoro. Meneja wa shirika hilo wilaya ya Kilombero, Majani Rwambali, amesema msaada huo ni utekelezaji wa mradi wa miaka 4 wa kuzuia ndoa za utotoni unaotekelezwa katika kata 4 wilayani humo. Taarifa zaidi na Monica Diampawe.
Ni mahafali ya tatu ya mradi wa Wawezesha Wasichana Zuia Ndoa za Utotoni unaofadhiliwa na shirika la Plan International, ambapo wasichana 84 wamehitimu mafunzo ya ufundi stadi katika Chuo cha Maendeleo ya Jamii kilichopo kata ya Kisawasawa wilayani Kilombero mkoani Morogoro na kutunukiwa vyeti na vitendea kazi. Meneja wa mradi huo Majani Rwambali na mratibu wa mradi huo Savera Bishanga wameeleza namna wanavyoweza kuwafikia wasichana hawa.
Watu maalum katika maeneo yetu. Uwepo wao na kazi zao unaruhusu kuwezesha jamii kuweza kubadilika kufanya tofauti. Hao ni pamoja na viongozi wetu wa dini, kwa hiyo mashehe wetu, wote kwa pamoja, pamoja na watu mmoja mmoja kwa nafasi yake ambao tunadhani kwamba wana uwezo mkubwa au wana nafasi ya jamii kuweza kuwasikiliza ili kusudi waweze kuzungumza na jamii na ieleweke kwamba ndoa ni mbaya kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunawafikia, tunawafundisha, tunajadili kwa pamoja tutumie mbinu gani za kuweza kuifikia jamii tuweze kushirikiana katika kukomesha ndoa za utotoni. Tumewafundisha ufundi stadi na tunafurahi kwamba wamehitimu kweli kweli.
Hii ni hatua kubwa. Nimekuwa nikilinganisha na mahali pale ambapo tulianzia. Tulianzia kata ya Mofu ambapo tulikuwa na wanafunzi 90, lakini waliohitimu walikuwa ni wanafunzi 68. Na tulipofika kata ya Namwawala, wale ambao tuliwachukua walioomba kuanza mafunzo walikuwa ni wanafunzi 90, lakini pale wamemaliza wanafunzi 80. Lakini ninyi mmemaliza sasa mkiwa 84. Ni jambo la kustahili pongezi. Katika mradi huu tumekuwa tukihimiza uundaji wa vikundi tukishirikiana na halmashauri, idara ya maendeleo.
Baadhi ya wasichana ambao ni wahitimu wa mafunzo mbalimbali ya ufundi stadi wakazungumzia manufaa waliopata.
Mafunzo niliyoyapata kutoka kwa shirika hili la Plani yaani nimefaidika kwa sababu mwanzo nilikuwa sijui chochote, nilikuwa tu mtu wa kuwepo hapa nyumbani kupika nini, jua inazama, naendelea na mambo mengine. Lakini sasa hivi hata ukisema eti una nyumba yako nije kupigia wiring, na uwezo huo muda wote na kuja kufanya, kwa kweli tumefaidika.
Tunatumaini kuwa baada ya hapa tutaweza vile vile kuajiri wasichana wenzetu kutokana na fani tulizosomea kama vile mapishi na mapambo, umeme wa majumbani na ushonaji wa nguo za kike na za kiume, hivyo kupunguza wimbi kubwa La ukosefu wa ajira na kuepukana na vishawishi vinavyosababisha mimba zisizotarajiwa na ndoa za utotoni.
Mgeni rasmi katika mahafali haya ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kilombero, Nicholas Makata.
Kwa sababu wapo watu wengi ambao wanaanzisha miradi tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku mradi unapoweza kuisha hawezi kupatiwa kifaa kwa ajili ya kuweza kuendeleza taaluma yake. Unapoweza kupatiwa vifaa hivi na Plan International, sio kwamba vimekufikisha kwenye malengo yako, lakini vina uwezo wa kuanzishia safari moja, kwa sababu katika target ya serikali hatuwezi kumfikia mtu mmoja mmoja ili tuweze kumpatia maendeleo, na ndio maana tunasisitiza maendeleo tutafikia kwa vikundi vinavyoundwa aidha na vijana, wanawake au wananchi, ili kuweza kutimiza na kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni Monica Liampao, TBC, Morogoro.
Walimu wa shule ya msingi Nyabeshi iliyopo wilayani Ushetu mkoani Shinyanga wameiomba serikali kupanua madarasa matatu yaliyojengwa kwa nguvu za wananchi kabla ya msimu wa mvua wa mwaka huu kuanza. Wamesema kutoezekwa kwa madarasa hayo kwa muda wa miaka mitatu sasa tangu yakamilike kunasababisha wanafunzi kunyeshewa na mvua hasa wakati wa masika na hivyo kukatiza vipindi. Mwandishi wetu Doto Elias ana taarifa zaidi.
Shule ya msingi Nyambeshi yenye zaidi ya wanafunzi 570 na madarasa mawili tu kati ya 13 yanayohitajika.
Kuna uhaba mkubwa wa vyumba vya madarasa, hitaji ni vyumba 13 na mpaka sasa hivi tuna vyumba viwili tu na madarasa.
Ili kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani kwa njia ya kujitolea na kutumia rasilimali fedha zao, wakazi wa kijiji cha Nyambeshi wamejenga madarasa matatu ambapo darasa moja kati ya hayo limeezekwa kwa majani. Mazingira hayo yamesababisha wanafunzi wakati wa masika kunyeshewa mvua na kuugua mafua pamoja na kikohozi cha mara kwa mara wakati wa kiangazi.
Hapa kazi za nje wanafurahia zaidi kuliko kukaa darasani, kwa sababu wakikaa huku mara wametimuliana vumbi, muda mwingi unawasikia wanapiga chafya wanakohoa, wanapiga chafya wanakohoa. Kipindi cha mvua unakuta wanahamahama tu kwenye kutafuta sehemu ambapo hapanyeshi.
Wakati wa masika watoto wanashindwa kufika kwa sababu darasa ambayo tumewezeka kwa nyasi inakuwa ni gumu kuwaingiza watoto mvua inaponyesha.
Kikomo cha kero hiyo ni serikali kuyapaua madarasa hayo.
Kwa serikali kwamba itusaidie, hiki ni kilio chetu, kwa sababu changamoto inatuumiza sana sisi walimu. Tunaomba itusaidie kuwezeka haya madarasa ili tuweze kufundisha na sisi hata kwa moyo.
Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Elias Kwandikwa ameahidi kuyafanyia kazi maombi ya walimu.
Tutapigana Mheshimiwa Diwani ili tuhakikishe ile hali ambayo tumeiona tunaiondosha na pengine kabla ya msimu wa mvua hujafika.
Lakini wewe ni mfuatiliaji mzuri, unataka kujua habari za wananchi wako zinaendeleaje.
Katika hatua nyingine, wakazi wa kijiji cha Nyambeshi kwa kushirikiana na uongozi wa shule hiyo wameanzisha mradi wa kilimo cha viazi, hatua ambayo imewezesha wanafunzi kupata chakula shuleni.
Asubuhi viazi vinachemshwa, uji unachemshwa, saa 4 wanapata viazi na uji.
Mimi ni Doto Elias wa TBC.
Na tuelekee Mbeya ambapo mkuu wa wilaya Mbarali mkoani humo Ruben Mfune amewaagiza wakuu wote wa kaya wilayani humo kujenga vyoo bora katika kipindi cha siku 30 kuanzia Septemba mosi mwaka huu. Agizo la mkuu huyo wa wilaya Mbarali limekuja baada ya kutolewa kwa takwimu za ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa kuwa asilimia 58 ya kaya wilayani humo hazina vyoo bora. Tuungane na Hosea Cheo kwa taarifa zaidi.
Asilimia 42 ya kaya wilayani Mbarali mkoani Mbeya ndizo zinazotumia vyoo bora ikilinganishwa na asilimia 58 ya kaya ambazo hazijawahi kuwa na vyoo bora, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kupitia kampeni ya afya na usafi wa mazingira inayosimamiwa na TAMISEMI nchini kote, wilaya za Mbarali na Chunya mkoani Mbeya zinatajwa kuwa na hali mbaya ya huduma ya vyoo.
Mbele ya watu ni aibu, Na kuonekana wilaya nzima ambayo 83% ya wananchi wake wote ni wakulima wazuri wa mpunga, tunazalisha ziada, na mwaka huu tumezalisha karibu tani 461,000. Hao hao watu tena hawana vyoo. Yaani ni jambo la kusikitisha. Na mimi ninatangaza kampeni maalum na nimepanga kwenye ratiba yangu ya kazi ya mwezi Septemba kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Nitakuwa vijijini kwa ajili ya kuangalia kwamba wananchi hawa lazima wawe na vyoo. Tutawapa muda maalum na yule asiyetekeleza lazima tumfikishe kwenye vyombo vya sheria.
Kutokana na maagizo haya ya mkuu wa wilaya ya Mbarali, baadhi ya wananchi wamekiri kuwa ni aibu kukosa vyoo bora katika kaya.
Unajua sisi bado hatujaelimika, alafu tena ushawishi wa kujenga vyoo ulikuwa bado sana, ulikuwa ni adimu.
Asilimia kubwa kweli Igurusi ilikuwa haijaamka, lakini sasa hivi tunakoelekea nyumba nyingi ukiingia zina vyoo vya kisasa.
Wadau wa maendeleo wilayani Mbarali wameanza kujitolea vifaa vya ujenzi ambavyo vitaelekezwa kwenye taasisi za umma ili ziwe na huduma ya vyoo bora kwanza.
Tumeshatembelea shule na shule tumeona, hasa hii shule ya msingi ya hapa Ranyo ni shule ambayo ilianza ujenzi wa vyoo lakini ilishindwa kumalizia, na tukaona kwamba ni vema tushiriki kulingana na idadi ya watoto waliopo na matundu yaliyopo hayaendani.
Nyumba yoyote yenye watu wanaojitambua ikikosa huduma ya choo ni sawa na binadamu kukosa pumzi. Hosea Cheo, TBC, Mbeya.
Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo ameeleza umuhimu wa waandishi wa habari kutumia lugha rahisi kufikisha taarifa za kisayansi kwa jamii ili kuhimiza matumizi ya sayansi na teknolojia katika kukuza uchumi. Dr. Akwilapo amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kukabidhi zawadi na vyeti kwa waandishi wa habari walioshinda shindano la uandishi wa habari na makala za kisayansi linaloandaliwa na Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH kupitia jukwaa la bioteknolojia. Taarifa zaidi na Musa Labani ambapo inasomwa studio na Dorini Mlai.
Ni mkusanyiko wa wanasayansi na waandishi wa habari kwa lengo la kuwatambua na kuwazawadia waandishi wa habari waliofanya vizuri kwa mwaka 2018 katika kupeleka taarifa za kisayansi kwa jamii. Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo akimwakilisha Waziri wa Elimu Profesa Joyce Ndalichako anawataka waandishi wa habari kutafsiri tafiti za kisayansi ili zieleweke kwa jamii.
Miaka ya nyuma tumekuwa tunaona na kusikia habari za sayansi kwa uchache sana. Sasa tunaanza kuongeza taarifa hizo. Tunasema sisi maendeleo ya nchi yanategemea sayansi na teknolojia, na wananchi lazima wapewe taarifa ya nini kinafanyika katika eneo ambalo yeye yupo. Kwa hiyo mimi tena nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwahimiza muendelee kutupa taarifa mbalimbali zinazohusu sayansi na teknolojia ili wananchi wetu waweze kuelewa nini kinachoendelea katika fani mbalimbali.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ambaye amewahi kuwa mkurugenzi wa kampuni ya magazeti ya serikali TSN Dr. Jim Yonazi amesema waandishi wa habari wana jukumu katika kuleta maendeleo ya nchi kuelekea uchumi wa viwanda.
Waandishi wa habari wanayo kazi ya kueleza solutions, utatuzi wa matatizo. Utatuzi wa matatizo huu unaweza kuwa kwa namna ya kifalsafa, theories, inawezekana kwamba ni tools au equipment.
Awali, mkurugenzi mkuu wa Tume ya Taifa ya Sayansi na Teknolojia COSTECH Dr. Amos Nungu ameeleza lengo la kuanzisha ushirikiano kati ya wanasayansi na watoa habari.
Idadi ya waandishi wanaoandika habari za sayansi, teknolojia na ubunifu bado imeendelea kuwa ndogo ukilinganisha na waandishi wa makala nyingine. Ili kubadilisha hali hii, tume pamoja na kupatia mafunzo waandishi wa habari imekuwa ikishirikiana na waandishi hao katika kutekeleza kazi mbalimbali za tume ambazo matokeo yake yanahitaji kuwafikia walengwa.
Shirika la Utangazaji Tanzania TBC ni moja ya vyombo vya habari vilivyopata tuzo kwa mchango wake katika kuandaa na kurusha vipindi vya sayansi, teknolojia na ugunduzi.
TBC kwa uhakika. Asante. Karibu sana. COSTECH na OFAB wamefanya juhudi kubwa sana za kutuwezesha waandishi wa habari kufika sehemu mbalimbali
Tunaenda kuwatembelea wakulima tukishirikiana na hao watafiti ambao wanaenda kutoa elimu kwa ajili ya mbinu za kisasa za kilimo.
Mshindi wa jumla katika shindano la mwaka huu ni Kelvin Gwabara kutoka SUA TV, ambapo jumla ya kazi 56 kutoka vyombo vya habari 10 zilishindanishwa na kazi 4 zilizoshinda zitaingia katika shindano la Afrika linaloshirikisha nchi 7 zenye kuandika habari za kisayansi ambazo ni Kenya, Uganda, Ethiopia, Nigeria, Ghana, Burkina Faso pamoja na Tanzania. Doreen Mlai, TBC.
Na huko Iringa, mkuu wa kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim amesisitiza kuwachukulia hatua ikiwemo kuwafutia leseni madereva watakaobainika kukiuka sheria za barabarani na kusababisha ajali zinazopoteza uhai wa Watanzania. Kamanda Muslim ametoa msimamo huo wakati wa ukaguzi wa kushtukiza wa mabasi ya abiria na magari ya mizigo katika barabara kuu ya Dar Iringa hadi nchi jirani katika kituo cha Igumbilo nje kidogo ya manispaa ya Iringa. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga.
Shughuli ya ukaguzi ikiendelea katika kituo cha ukaguzi cha polisi cha Igumbilo ikiongozwa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini Fortunatus Muslim akiwa na mwenyeji wake Yusuf Kamota wa usalama barabarani mkoani Iringa.
Unatoka wapi kwenda wapi?
Natoka Mbeya naenda Dar es Salaam.
Unatoka?
Mbeya naenda Dar es Salaam.
Unatoka Mbeya unakwenda Dar es Salaam. Kwa mji.
Kamanda Muslim anatuma salamu kwa madereva wasiotii sheria na kusema zoezi hili ni endelevu.
Sisitizo. Kama hutafuata sheria, nakwambia atakunyakua kweli kweli. Hii kazi ya udereva utakuwa huna. Hatuwezi kukubali Watanzania waendelee kupoteza maisha hapa kwa sababu ya nyinyi. Gari limejaa lote hili, unakimbia kwenda wapi? Hata sheria uokoe maisha ya Watanzania. Tumechoka na hizi ajali zinazotokea tokea mara kwa mara.
Hata hivyo, anawashukuru wananchi kwa ushirikiano wao wa kuwafichua madereva wanaoendesha kwa mwendo kasi.
Ninaomba kabisa mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Sisi polisi ni wachache, mtupe taarifa pale mnapoona dereva anakiuka sheria, na mnapotupa hizo taarifa sisi tunazifanyia kazi mara moja.
Kamanda usalama barabarani mkoa wa Iringa Yusuf Kamota anasema Iringa wamejipanga kudhibiti ajali.
Abiria watutolee taarifa mapema kadri inavyowezekana kabla ajali haijatokea. Ndani ya mabasi kuna namba za viongozi. Kwa mfano gari inayotoka hapa Iringa kwenda Dar es Salaam kuna namba ya kwangu mimi, RTO wa Morogoro, RTO wa Pwani mpaka Dar es Salaam.
Je, mtazamo wa wananchi na madereva wenyewe upoje?
Sema tunapongeza sana jeshi letu la usalama barabarani kwa kufuatilia ya mambo vizuri na kwa kina ili tuwe salama salimini. Kusiwe kunatokea ajali kama hizo kila siku, kutoa pongezi, kutoa salamu za dhambi zime kwamba sasa hivi watu wamechoka.
Tatizo kubwa ni elimu kwa madereva.
Kazi nzuri, utii wa sheria.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Mambo ya nyakua hayo, mtazamaji wa TBC1 anatuhitimishia habari za mikoa mbalimbali kwa sasa. Taarifa nyingine ya habari ni Dira ya Mchana ifikapo saa 7 kamili mchana. Endelea kutazama TBC1.
Niwashukuru sana ndugu zetu wa TBC, walikuja wakafanya coverage nzuri sana.